Bana, karibu tena popote pale ulipo ndani ya Mfalme wa Soka. Ni muda mzuri tunaenda kuzungumza masuala mengi ya kimichezo, lakini sasa tunaenda kuangalia sajili mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri. Unafahamu kabisa mimi ndio mfalme wa tetesi za usajili, na mara nyingi zote zimekuwa zikifanikiwa na tunazipata alafu tunakuletea wewe. Sasa habari nzuri tu ninazo kwako kipindi hiki ambacho naelekea kwenye dirisha la usajili kufunguliwa. Tunafahamu mara baada tu ya msimu kumalizika sajili zinaanza kufanyika, lakini kipindi hiki ndio kipindi cha maandalio kuona kwamba sasa wapi kuna mapungufu, wapi panahitajika kuzibwa nafasi na nani anatoka nani anaingia. Sasa leo nataka niguse kwa upande wa Simba Sports Club ambao wao msimu huu wanaonekana tayari wamefanikiwa kufanya vizuri sana kwa kikosi walichonacho, lakini kuna namna ambavyo wanaongeza quality kwenye kikosi chao. Kuna baadhi ya nyota wataondoka na kuna baadhi ya maeneo ambayo wataongeza wachezaji. Sasa maeneo ambayo wataongeza wachezaji ni pamoja na maeneo ya ushambuliaji, lakini pia eneo la ulinzi, ambapo juzi nimezungumza hapa kuhusiana na Che Fondoh Malone nikakwambia kwamba kuna nyota kutokea Stade Abidjan pale ya Ivory Coast, anaitwa Osman Maite ambaye yeye ataenda kuchukua nafasi endapo kama dili litakamilika, miongoni mwa madefender bora sana hao wanafanya vizuri kweli kweli kwenye ligi hiyo ya Ivory Coast. Amefanya vizuri sana msimu huu ambao umemalizika. Sasa Simba wao wanakaribia karibia kukamilisha saini yake na mambo kama hayo, lakini wakati huo wanaendelea kuhangaika na kuhakikisha nafasi gani ambazo wanazijaza pamoja na eneo la kiungo, kiungo mkabaji. Sasa kiungo mkabaji ukiachana na mwamba yule huyu Musa Balla Conte, nyota huyu ambaye anacheza Sfaxien ya Tunisia pale pamoja na timu ya taifa ya Guinea. Pia sasa hivi wametupa macho kule Zambia kumwangalia mwamba mwingine anaitwa Owen Tembo, miongoni mwa wachezaji wengine ambao wanatajwa kwamba kwenda kucheza katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo la kiungo. Kuna Musa Balla Conte ambaye anatajwa kwa sasa, Simba wanamnyatia nyatia na jamaa dau lake limekuwa kubwa kwa sababu tayari Esperance Sportive de Tunis pia wanamhitaji, Pyramid pia wanatajwa kumhitaji Conte, Musa Balla Conte, yes, na timu nyingine nyingi tu zinahusishwa, lakini wakati huo pia Simba nao pia wakiwa wanahusishwa, ingawa Simba ndo walianza mazungumzo na kijana huyo mapema kweli kweli, wakimtumia pia Musa Pinpin Kamara ambaye anacheza ndani ya Simba. Kwa hiyo Musa Balla Conte yuko kwenye mtego kwa sababu dau lake pia ni kubwa sana. Sasa Simba mara nyingi huwa wanashindwa vita ya kusajili mchezaji ambaye tayari ameingia kwenye vita ya kutakwa na vilabu vingine vikubwa hasa Afrika Kaskazini. Mfano timu kama Esperance Sportive de Tunis ikimtaka mchezaji sio mchezo. Nimeambiwa pia RS Berkane pia nao wanahusishwa na Musa Balla Conte. Nimeambiwa pia Pyramid nao wanahusishwa. Sasa ukishasikia tu vigogo kama hao wanahusishwa, nafasi ya Simba inakuwa ndogo sana, kwa sababu hawana huo mkwanja, labda tu mchezaji mwenyewe aseme yeye anatamani kwenda kucheza Simba, lakini when it comes kwenye kuvunja kibubu kwenda kumsajili mchezaji huyo ambaye unaona kabisa kwamba ana uwezo mkubwa tayari, age yake pia ni ndogo, ana uwezo wa kwenda kucheza sehemu akapewa mkataba wa miaka mingi zaidi na akafanikiwa, basi mara nyingi Simba huwa anazidiwa. Mfano mdogo ni Victorien Adebayor ambaye Simba alikuwa anamtaka, baadaye RS Berkane akamtaka, Simba akashindwa, akaenda zake RS Berkane akambeba. Wengi tu walikuwa wanahitajika, kina Mohamed Zograna, yes, wote walikuwa wanahitajika hao, enda zao kule Algeria. Wachezaji wengi tu Simba kila akijaribu kugusa akikuta vilabu kutokea Afrika Kaskazini vimeingia, mara nyingi Simba huwa wanasurrender. Sasa ni ngumu pia kuona pengine Simba kupambana na vigogo hawa Afrika Kaskazini kumpata Musa Balla Conte, ingawa anything can happen, kwa sababu Mohamed Dewji amesema msimu huu yuko tayari kuvunja ya kibubu na msimu huu yuko tayari kumsikiliza kocha Fadlu Davids, kwa sababu anaamini Fadlu Davids ni mmoja wa kocha ambaye atamfikisha kwenye mafanikio yake na matarajio makubwa ambayo anayo. Mara nyingi amekuwa akisema shabaha yake ni kuchukua ubingwa wa Afrika, kwa hiyo anamsikiliza zaidi Fadlu Davids. Ngoja tusubiri kuona. Lakini on top of that bana, ukiachana na Musa Balla Conte katika eneo la kiungo namba 6, pia yuko Owen Tembo. Huyu Owen Tembo nafikiri mnamfahamu, ni nyota ambaye mara kadhaa tumemshuhudia amefanya vizuri sana akiwa Power Dynamo pale, kipindi anacheza pia na kina Joshua Budo Mutale. Owen Tembo pia ameshawahi kuitwa mara kadhaa kwenye timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo pale, na amekuwa akicheza pia akifanya vizuri kabisa. Ni nyota ambaye amemaliza tayari mkataba wake ndani ya Power Dynamo Owen Tembo. Leo nimepenyezewa uzuri mimi bwana napata bahati ya kupenyezewa taarifa na watu wa ndani sana pale ndani ya Simba pale, hasa kipindi hiki cha sajili. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaguswa ni pamoja na Owen Tembo. Huyu ni nyota ambaye anazima vizuri sana namba 6, lakini pia ana uwezo wa kuzima pia namba 8. Ni nyota ambaye anaweza akapanda juu pia hata namba 10, zote anazima vizuri kabisa. Nyota mwenye uwezo mkubwa sana, na nikwambie tu msimu jana tu Simba alikuwa anamhitaji tena, sio msimu uliopita, hata msimu mwingine ule uliopita, kipindi ambapo Simba anamchukua unakumbuka Fred Michael Koblan, pia walikuwa wanamhitaji Owen Tembo. Lakini msimu wa nyuma pia kipindi kile cha kina Rally Bwalya, kama unakumbuka kina Rally Bwalya walivyokuwa wanawaka sana, Owen Tembo alikuwa kwenye mipango pia ya Simba Sports Club, lakini walikuwa wanakwama kumpata kuhusiana na kumpata mchezaji huyo kwa sababu alikuwa ana mikataba na ana mkataba mkubwa ambao ulikuwa unawafanya Simba washindwe kuweza kununua mkataba. Kwa hiyo ni kijana mdogo tu, ana umri wa miaka 30 kwa sasa, amezaliwa mwaka 1995 Owen Tembo, na msimu jana Simba alikuwa anamhitaji, lakini Mwamba alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Sasa kwa sasa chuma kimemaliza mkataba, msimu huu amemaliza mkataba, na nikupe tu habari njema, akiwa pale katika kikosi cha timu ya Power Dynamos Owen Tembo bana, chuma hiki kimefanikiwa kuwa MVP, yani most valuable player, mchezaji mwenye thamani kubwa zaidi mara baada ya kumaliza akiwa na namba bora sana, akiwa amefanya mambo mengi sana uwanjani. Work rate yake uwanjani imekuwa kubwa sana, amekava sana distance kubwa, lakini pia amehakikisha timu safu yake ya ulinzi haifikiwi, na Power Dynamos imekuwa timu nyingine ambayo kwa upande wa ligi ya Zambia pale MTN, jamaa amefanikiwa kuilinda na kudhibiti, ni miongoni mwa timu chache ambazo zimeruhusu magoli machache sana. Kwa hiyo Owen Tembo msimu huu ameonekana bora sana na ameenda kuwa MVP kwa maana most valuable player. Sasa Simba amerudi tena huko, na habari ndizo nazo, Simba anatumia mawakala wa pale Zambia, hasa kwa upande wa mchezaji huyu Owen Tembo, ili aweze kukamilisha usajili mapema kabisa, ili tu dirisha linapokuwa linafunguliwa wakati wa kwenda kwenye pre-season, wao wamekamilisha usajili wake na moja kwa moja kuanza kumtumia nyota huyu ambaye anacheza pia Zambia national team, kwa maana Zambia Chipolopolo, lakini pia nyota yake ikiwa imewaka zaidi akiwa pale Power Dynamos. Kwa hiyo katika eneo hilo Owen Tembo anaweza akaenda kuzima, akaenda kusaidia pia eneo la Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea kufanyika kwa sasa, tusubirie kuona, kwa sababu Simba anahitaji kuwa na backup ya kutosha. Yusuf Kagoma anahitaji backup kwa sababu nimeambiwa Augustine Okejepha hana muda pale, ataondoka kutokana na namna ambavyo Simba hawezi kumvumilia, bado ameshindwa kuonyesha ubora wake, ameshindwa kudeliver, ameshindwa kufanya mambo mengi kutokea. Kwa hiyo mpaka muda huu ninavyozungumza ni kwamba Simba wako katika hatua za mwisho kuweza kumvunjia mkataba Augustine Okejepha, ambaye Augustine Okejepha alikuwa na mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo mkataba mmoja uliobaki wa mwaka mmoja huo, Simba hawana budi kuweza kuvunja mkataba kwa sababu hawana haja ya kumpeleka kwa mkopo mahali, sababu hawatakuwa na muda wa kuwa naye tena, sababu kumpeleka kwa mkopo mahali itabidi pia mshahara au analipwa na Simba pamoja na bonus au analipwa na Simba pia, na hata kikitokea mpata injury inabidi Simba ndio aanze kumgharamikia. Kwa hiyo nimepata habari kwamba Simba anataka kuachana na Augustine Okejepha ili waweze kupata namba 6 mwingine ambaye anaweza akaenda kushindana na Yusuf Kagoma kwenda kutoa challenge pale. Kwa hiyo Yusuf Kagoma sasa mpaka sasa hivi taarifa zilizopo, mmoja wa wachezaji ambao wanazungumzwa ni pamoja na Moussa Balla Conte, lakini pia Owen Tembo katika eneo hilo ambao wataenda kumpa backup ya kutosha, na tuone itakuwaje, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Yusuf Kagoma ni bora, lakini inatokea mara nyingi labda kuna wakati pia kuna injuries in and off ni nyingi, inaweza ikatokea labda mchezaji tu anaumwa kama ambavyo ilitokea kwa Abdulrazak Hamza. Sasa isije katokea ndio hivyo tena, Kagoma pata labda injury au ameumwa ghafla, alafu hakuna mbadala wake, ndio unamtegemea mtu kama Okejepha, timu inapoteza, alafu labda una mechi kubwa. Kumbuka Simba msimu ujao na mashindano mengi, mbali ya hivyo pia anashiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika, anahitaji kuprove hilo. Msimu huu amefika finali, sio? Sasa msimu ujao anahitaji kuwa na quality ya kutosha kuanzia eneo la goalkeeper, eneo la mabeki wote, eneo la viungo, eneo la forward line, kila eneo wawe wawili wawili, zaidi ya watatu wenye quality ambayo inafanana. Hicho ndicho ambacho mnyama anaenda kukifanya kwa sasa. Kwa hiyo chuma ambacho kinasubiriwa kwa sasa katika eneo la kiungo ni Owen Tembo. Tunasubiria hapa kuona huo mchakato ukamilika, tutakuja kuwaletea hapa. Kumbuka hizi kwa sasa ni tetesi ambazo napenyezewa mimi kwenye DM yangu na naletewa pia taarifa hizi, na mimi mdogo mdogo naanza kuzisogeza karibu yako ili uweze kuzifahamu.